Nyuma kikubwa yule dokta kanisababishia deni la 100,000 mpaka leo sijalilipa. Umeona? Kwenda kulipia kanisababishia kunifukuza pale, kujifungulia nani kwenye bajaji kwenda kule, nimelipa kule imegharimu 100,000 mpaka leo hii deni hilo nimekopa sijalipa.
Amekusababishia?
Umeona? Na hawajachukua hatua yoyote.
Kwa yule daktari.
Kwa hiyo daktari, ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 4 kitu mwaka huu, kitu kama hicho.
Ilikuwa tarehe ngapi? Mwaka? Una uhakika?
Muda mrefu unaishia Tingwa mheshimiwa. Umeona?
Lakini nyaraka zingine unazo?
Nyaraka kama hizo za kulipia zipo.
Zinaonyesha tarehe.
Zipo.
Kwa hiyo nikizihitaji utazitoa.
Sasa hivi naenda kuchukua hapa, wala haina shida.
Haya, la kwanza. Ulipoenda pale kwenye kituo cha afya, uliandikishwa jina la mke wako?
Na pale
Hapo liliandikishwa?
jina la mke wangu ndio.
Aliandikishwa
Wakati gani sasa?
kwa kabla hajaanza kuhangaika kujifungua.
Kabla ndio kliniki alikuwa anapalia anaenda pale. Yaani
Hiyo siku alienda kujifungua, aliingia akaandikishwa, si ndio hivyo?
sasa sielewi kumpeleka saa 5 usiku. Yule nesi alimpokea akaingia naye leba. Sasa hatujui kama alimwandika, hatujui.
Mpaka saa ngapi ukamtoa?
Kesho yake saa 9 mchana alilala pale, na yule nesi ambaye alimpokea usiku akasema huyu hapa atajifungua salama, njia imeshafunguka ila mtoto hajashuka.
Mchana. Kwa hiyo alilala pale.
Yule dokta kawa analazimisha afanyie operesheni. Anasema na vifaa vyangu hivi hapa 120,000, lipia nimfanyie operesheni. Baada ya kukosa ile pesa kutoka na yule mgonjwa kituo cha afya kile pale, kajifukazaa ndani ya bajaji.
Haya, na huyo dokta bado yupo.
Huyo dokta yupo, naonana naye. Yupo anadunda tu. Kwa sababu sisi maskini hatuna pesa, tunadharaulika.
Haya. Mpatie RMO. RMO, hii story unaijua?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii story tunaijua na kama alivyoeleza taarifa nilizipata kwenye ofisi yangu na
Haya, sauti, sauti, sauti. Haya, tusikilizane.
kama alivyoeleza taarifa zilifika kwenye ofisi yangu na niliunda timu tukaja tukawahoji watumishi, tukahoji jamii inayozunguka hapa, tukahoji viongozi, tukaandika taarifa ambayo tuiwasilisha kwa mkurugenzi mtendaji, na hatua za awali zimeshachukuliwa katika kituo cha afya Mikumi. Sasa
Hatua gani?
ya kwanza tumebadilisha uongozi ambao uliokuwepo kwa sababu kulitokea uzembe ambao ulionekana kulikuwa na usimamizi mbovu katika kituo hicho, na daktari yule alitoa maelezo ambayo tayari tumeishampa barua ya onyo katika eneo hilo. Ila sasa analosema leo kwamba aliletewa, alikuwa na hasara ya 120,000 kwenye maelezo yake ya awali hakuitaja. Ilionekana alinunua vifaa ambavyo havikutumika.
Kwa hiyo nyinyi, yani nyinyi matendo yote aliyoyafanya yale, adhabu yake ni kumwandikia barua ya onyo peke yake.
Bado hatua zingine zinaendelea mheshimiwa.
Hatua gani hizo? Kwa hiyo yani anaendelea na hatua, anaendelea yuko kazini, anaendelea kuumiza watu, anaendelea kuchoma choma sindano anazochoma. Na nyinyi ndio mmepewa dhamana ya kuhakikisha watu wanapata tiba, alafu mnaendelea kulea watu wa namna hii.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa imefika na ilikuwa inaendelea kujadiliwa katika vyombo vya
Inajadiliwaje? Tangu mwezi wa 4. Tangu mwezi wa 4, leo tuko mwezi wa 7 mwishoni. Mama anataka kujifungua. Rais Samia anatoa fedha mama wajawazito na watoto bure. Halafu tuna daktari hapa Mikumi anadai fedha, watu wanakosa fedha, wanabidi kumbeba kwenye bajaji, mtu anajifungulia barabarani kwenye bajaji, halafu bado nyinyi mnamwangalia tu. Yuko wapi huyo daktari?
Alikuwepo ndani.
TAKUKURU. Nakala nyingine.
Ile nyingine ya kulipia senti kizito kule gharama kule
Una nakala nyingine ile pale
Na hii unayo nyingine?
Hiyo sina nyingine.
Haya, utatengenezewa nakala.
Sawa.
Sasa huyo nani huyo? Huyo mganga huyo, nenda na huyu DMO. Ukamchukue uende naye alale ndani, kesho aanze kutoa maelezo. Na we DMO akikukimbia wewe ndio utakayelala ndani. Haya, nenda naye.
RPC, mpa askari. Haikubaliki kwenye utawala wa mama, haikubaliki kuwanyanyasa akina mama, haikubaliki. Mama mjamzito anahangaika, hata yule nesi akawe shahidi. Mtu anataka kujifungua, analazimishwa apate fedha, haikubaliki. Na iwe onyo kwa watumishi wengine wa sekta ya afya wenye tabia hiyo. Awamu ya sita sio awamu ya kuchezea chezea. Mikumi oye! Kitu cha ajabu sana. Hakuna uchungu, hakuna huruma. Mtu mpaka unamwona anajifungulia kwenye bajaji, anatoka kwenye kituo cha afya, daktari upo, nesi upo, unalazimishwa upate fedha. Jambo hili halikubaliki. Kama ana kazi ya kufanya zingine, ataenda kutafuta kazi zingine.